Na mtazamaji, tunaendelea, tuko dakika zile za majeruhi, kama naweza kutumia kwamba muda wote tutakuwa tunakamilisha maskani siku hii ya leo, lakini kwa kweli nataka kutoa shukrani sana kwa wale ambao wanachangia na jumbe. Imekuwa ni mada nzuri, maanake ni kama umebebeshwa msalaba kwa makosa ambayo sio yako. Maanake mtu kila akiona shida za vyama huwa anaangalia kwamba lazima huyu ni Ann Nderitu na afisi yake, lakini leo tumejua kwamba majukumu yako yako wapi na upande gani ambao huwezi kufika katika vyama ni gani, na kwamba wewe haungilii siasa za wanasiasa.
Yeah. Na vyama. Na ya vyama ni gani?
Unafuata utaratibu wa wale ambao watakujiunga na vyama vya kisiasa. Na mtuje katika hili swala ambalo limeweza kujitokeza la maamuzi ya mahakama. Kuna uhuru wa mahakama kuendesha shughuli zake. Lakini kabla uchaguzi ufanyike, wengi waliohojiwa wachanganuzi walikuwa wanasema kwamba ni muhimu yale masuala ambayo yanatukabili yaamuliwe haraka ili yarahisishe shughuli nzima ya kujitayarisha na uchaguzi mkuu. Mojawapo ambayo ilikuja dakika za mwisho ni kutumiwa kwa manual register. Baada ya kwamba nyinyi mkoa mshatoa hiyo voter education na kila kitu, hili liliathiri vipi? Maanake limezungumziwa katika hii ripoti.
Ya kwanza, kabla tukuje kwa uamuzi wa mahakama, wacha tukuje katika kubadilisha kwa sheria.
Naam.
Tumeona katika uchaguzi mbili au tatu zilizopita, sheria ya uchaguzi inabadilishwa so close, tukikaribia sana uchaguzi.
Naam.
Sasa kwa sababu na pengine wale watu walipeleka sheria, unaona walifanya vizuri, wakajaribu kutengeneza stakabadhi zao na wakapeleka bunge. Sasa unaona kuna delay, na sijui delay inatokaga wapi. Sasa tukikaribia uchaguzi miezi 6, miezi 7 au pengine hata miezi 3 tukielekea uchaguzi, unaona kuna sheria zimebadilika. Inakuwaga changamoto kubwa sana kwa washikadau kama sisi au tume ya uchaguzi. Kwa sababu lazima ujitayarishe pale vile uta implement hiyo sheria, na pengine hiyo sheria imekuja hakuna regulations yake, rules hamtajatengeneza, sasa inakuwa changamoto. Na pia sasa tukuje kwa hiyo swala la uamuzi wa mahakama. Pengine sitaki kulaumu mahakama, nalaumu washikadau ambao wanapeleka kesi kotini na wanasiasa mara nyingi na civil societies, kwa sababu unajua koti inaamua kile imeletwa na lazima koti iamue kwa sababu kitu imeletwa mbele ya koti, lazima jaji aseme hii ndio njia na hii sio njia. Lakini jaji pengine hana nafasi ya kusema leta mapema. Sasa ni vile imeletwa na yeye anaharakisha. Na najua judge, koti zetu zinajaribu kuleta kile tunaita certificate of urgency. Na unaona anajaribu kuharakisha hiyo jambo, lakini mwenye kupeleka jambo mahakama alipeleka very late. Amechelewa sana kupeleka. Kwa hivyo maoni yangu ni tukibadilisha sheria tubadilishe mapema, na pia tuweke mikakati ya kusema ikifika miezi 6 kabla ya uchaguzi hakuna kesi inapelekwa kotini. Tuweke cap hapo pahali. Unless ikuwe ni ya kidharura ya security ya nchi. Lakini kesi ingine yoyote kulingana na uchaguzi ambayo ita affect majorly vile uchaguzi utafanywa, pengine tuweke mikakati ya kusema tufikishe hapa, tutafikisha hapa miezi 3 kabla ya uchaguzi. Hauwezi peleka. Angalia kama kesi zingine zilikuja za procurement katika uchaguzi, unaambiwa hii procurement imesimamishwa, na kufanya procurement, ukiambiwa urudie procurement process inakuchukua hiyo miezi 3. Na tuko karibu uchaguzi, kesi imekuja inasema hii procurement haikufanyika vizuri, rudieni. Tuna siku 60 ambazo tuko nazo. Utafanyaje ili ufanye procurement ambayo ilikuwa imefanywa? Kwa hivyo ndio nasema kuna kesi lazima tutofautiane cases. Tuseme hii kesi ya aina hii ikifika miezi 3 tusiende kotini, wacha ikuwe imeamuliwa na mtu ambaye ana kesi ikianza tu afanye before ifike hii miezi 3 kabla ya uchaguzi. Sasa hiyo ndio maoni yangu. Maoni yangu ya pili ni kwamba kuwekwe capping wakati wa uchaguzi. Isemekane ukienda High Court na uende Court of Appeal, kesi kama imeamuliwa Court of Appeal isimamie hapo.
Isiende all the way to Supreme Court.
Anakuambia lakini nina uhuru wa kwenda.
Lakini hiyo uhuru lazima ikuwe na uwajibikaji pia. Yeah, uhuru lazima iandamane na uwajibikaji, kwa sababu kama hakuna uwajibikaji una confuse hao ambao wanafanya uchaguzi na wanafanya mambo ya uchaguzi.
Wajibika.
Sasa vile itafanyika, huyu mtu uchaguzi ikiisha, Auditor General na mtu mwingine atakuja kuambia hukufuata sheria ya procurement, kwa mfano. Sasa wewe unabebeshwa mzigo ambao sio wako na lazima uchaguzi ufanyike. Sasa utachagua kama wewe ndio unafanyisha uchaguzi, nitakaa bila hizi vifaa na zinatakikana, au nitaangalia sina time ya procurement. Unaenda procurement method ambayo pengine baadaye itakuja kukuletea shida. Unaulizwa maswali ambayo unaona hauwezi jibu, lakini inaafektiwa na sheria na uamuzi ambao inafanyika kotini. Kwa hivyo mimi nataka kusema koti haina makosa. Makosa iko kwa wale wanapeleka, kwa lazima koti ifanye kazi yake, lazima iamue, lakini lazima tuangalie mikakati ya kuona kwamba wacha tusimame, tukifika hapa hakuna kesi inaendelea unless ikue tunaweza categorize, tuweke hizi, unaweza peleka hizi, hauwezi, kwa sababu kama zina affect then uchaguzi unaweza haribika. Hebu niambie kama hiyo maamuzi ile hiyo unasema imefanyika na tunaamkia uchaguzi. Haya, iseme kwamba tume haiwezi tumia mitambo, iseme inaweza tumia manual register, na tume ilikuwa imejitayarisha na mitambo.
Mitano.
Sasa haiko, na lazima nchi ni kubwa, lazima umpeleke hizo material katika every, na pengine hata huku umetayarisha.
Naam.
Hiyo italeta shida katika uchaguzi na pia ita confuse hata ile voter education ulikuwa umefanya. Kwa hivyo ni vizuri, I think, tufanye mambo yetu mapema kama nchi ili tusaidie wale wana manage uchaguzi ikuwe sawa.
Naam.
Najua judges pia wananchi wanakaa katika nchi hii, kwa hivyo wanajua ni gani ya kuegemea, ni gani ya kusaidia ili uchaguzi iendelee vizuri.
Naam, kuna swali moja ambalo nitaka kuuliza kwamba katika wadhifa wako kama sasa wewe mwenyewe kama Ann Nderitu unawajibikia vyama vya kisiasa, hauwajibikii mwenye chama cha kisiasa. Sio kama umenielewa?
Mwenye chama,
Unawajibikia chama cha kisiasa ama unawajibikia mwenye chama cha kisiasa?
Chama cha kisiasa. Mi naangalia institution ya chama.
You don't go for an individual. Maana kuna watu wana wasiwasi kwamba je, unaweza kwa ile tamaduni ambayo tumekuwa nayo kwamba we can't say no to our bosses, kama unavyojua ni kwamba hiyo pia ina apply kwako kama.
Yeah. Hapana, kwa sababu sisi uwajibikaji wetu ni kwa chama, na ndio tunakuambia nataka kusema tena kwamba sisi members wa chama, wanachama sio wetu, ni wanachama wa chama fulani. Kwa hivyo chama ndio inatakiwa ishughulikie wanachama wake. Ikimaliza na mwanachama, sisi yetu ni kuangalia kama ile sheria waliweka wao wenyewe na sheria ya uandikishaji wa vyama, hii Political Parties Act na constitution yetu wamefuatilia.
Kwa hiyo unaangalia mikakati au weki sura walio ndani ya chama.
Yetu ni regulation. Siweki sura ya walio, ni wao wananiletea, wananiambia hao ndio. Ya, sisi hatuweki, ni wao wananiletea, wanaenda wanazungumza huko, wanakubaliana, then sisi tunaangalia mkiweka huyo, kama ni Rashid mmeweka, mlimwekaje?
Naam. Unajua kwa sababu gani? Unajua liko mahakamani, lakini kwa nini nikakuuliza swali? Kwa sababu liko mahakamani hatuwezi kulizungumzia kwa ndani, lakini mmoja kwa ananitumia jumbe pembeni akaniambia si atuambie tu wenye Jubilee ni kina nani?
Imagine, sio, mimi siwezi kukwambia ni akina nani, kwa sababu hata ya kwanza iko mahakamani.
Naam.
Na ya pili, sisi sio tuliweka hawa watu na hatuwezi hata watoa. Wao ndio wanaweka na ndio wanatoa. Na tunawaambia kwamba ukitoa mtu, fuata sheria ya chama yako, fuata mikakati ya Political Parties Act vile imewekwa, fuata mikakati ya katiba yetu. Ukifanya hivyo, sisi kwa sababu tunaangalia sheria, tunasema umetoka au hujatoka.
Hujatoka ndani.
Lakini kutoa Ni wao wametoa watu wao na ni wao wanaleta wengine.
Seme kitu.
Yeah.
Na mtaka tuweze kumalizia kwa swali moja. Ni vizuri kuweka waziwazi, maanake sasa hivi haiwezi kutueleza mengi, kesi iko mahakamani, lakini chama kinajua nani ndio wanachama halisi, nani sio wanachama.
Na unajua hiyo kesi iko mahakamani, ujue ya kwanza ilienda koti ya kwanza imeenda sasa koti ya pili ni appeal.
Naam.
Yeah, na koti ya kwanza ilisema vile ilisema, na sasa tusubiri sasa ile koti ya pili.
Ndio sema, tusubiri tu. Seme kitu. Lazima tuheshimu uamuzi wa mahakama.
Yeah.
Na mtuje katika swala moja la kumalizia kabla ndo ni kushukuru na kutakia kila laheri, ni kwamba umekuwepo kwa takriban miaka 5 hivi sasa katika huu mwamvuli wa siasa na vyama vyetu vya kisiasa. Mbali na majukumu yako, imekuwa tamaduni tunazungumza kuhusu siasa na uchaguzi miaka 5 kabla ya uchaguzi, na tukimaliza kupiga kura tukipata viongozi tunaendeleza na siasa na vyama mpaka baada ya uchaguzi. Watu wanasema kwamba hiyo ni demokrasia. Umeelewa? Lakini kimtazamo wako nadhani kwamba hiyo ndio inastahili kuwa mtindo nchini Kenya.
Ya kwanza, demokrasia lazima ikuwe na kelele. Demokrasia kwa sababu ni maoni tofauti ambayo inakuja kutoka kwa watu tofauti, lazima kukuwe na kelele. Na lazima tukubali chama ikisajiliwa inatakiwa kuleta opinion tofauti tofauti kutoka kwa wanachama wake, hata kutoka kwa wale watu wanakuwa officials. Kila mtu ana mtazamo wake. Kitambo hiyo mtazamo ikuje ikue kitu moja ambayo itatusaidia kuendesha demokrasia, lazima kukuwe na hiyo kelele. Na nilikuwa nasema jana, nitasema tena, ukiwa mama uzae mtoto, umweke hapa uone huyo mtoto ametulia tu, haongei, hatembei, anakuangalia aninio, na ulimzaa ukifikiria atabehave kama mtoto wa kawaida, ataongea, atakuuliza maswali, akifika mwaka moja ataanza kutembea. Utajiuliza swali kama mtoto ana nini?
Mtoto ana nini?
Na most likely utampeleka hospitali. Kwa msajili wa vyama, mimi nikisajili chama hivi na nione chama haiongei, hakuna kitu kinazungumziwa katika hii ni chama, na kwa sababu chama ni ya siasa.
Unashindwa chama kina nini?
Lakini ya muhimu pia ni hiyo uchaguzi ukiisha, wacha hiyo kelele ikuwe organized ya kuleta maendeleo.
Naam. Sio kelele ya kuleta tabu.
Isikuwe kelele ya campaign. Hiyo kelele ya uchaguzi sio campaign, kwa sababu tayari tumepata viongozi, tumepata watu wameingia kwa ofisi, tumepata serikali.
Naam.
Sasa ile kelele itakuja baadaye ikuwe organized kwamba ni opinion tunatafuta aidha ya kuchallenge serikali ili ifanye vizuri, au tunatafuta uongozi wa next time, lakini tunapea nafasi wale wamechagua.
Naam. Naam. Umeweza kuendelea. Mimi nakushukuru sana Ann Nderitu kwa muda wako, msajili wa vyama vya kisiasa. Wajua umekuwa ukipitia majina ya wale ambao wanataka wadhifa wa kisiasa. Mimi sijui ndoto yako, lakini huenda ukajikuta na wewe siku moja jina lako linapitiwa pitiwa na mwingine katika ofisi ya msajili wa vyama vya kisiasa.
Hiyo tutaongea. Unajua sasa niko ofisi miaka mingine mitatu, but then mimi kibinafsi mimi ni napenda sana kufanya mambo ya uchaguzi.
Semi kitu, shikilia. Tutazungumza.
Yeah.
Semi kitu.
Mimi ni practitioner wa uchaguzi sasa.
Kila laheri.
Yeah.
Kila laheri. Shukran sana kwa muda wako, kila laheri katika majukumu yako. Tutakualika mara nyingine juu tuzungumze mengi ambayo unayafanya katika afisi yako. Mtazamaji, amekuwa mgeni wetu Ann Nderitu, msajili wa vyama vya kisiasa, ametueleza mengi. Ripoti iko hii na unaweza kwenda moja kwa moja katika mtandao wao ukaenda ukaitafuta na ukaipata katika afisi ya Registrar of Political Parties, ipate hapo ndani, download, tumia wengine wasome, tujipange na uchaguzi wetu wa kesho.
Hata tutaweka link kwa Facebook na Twitter page.
Semi kitu.
Yeah.
Tuwekewa link katika Facebook na Twitter ili tupate kujua mengi yaliyo hapo ndani. Mimi naitwa Rashid Abdalla. Hii ndio ilikuwa Maskani siku ya leo. Kama unavyojua, maskani nyingine mwingine atakuwepo atusaidie kujenga taifa.